Peke yako. Hii huduma uko na watu nyuma yako, kuna praise team hapo nyuma, kuna wapigaji. Unapata kale kafedha kidogo, wakumbuke wana familia, shule, watoto wao na wenyewe wasome academic. Usiwaseme kwamba watu wao wanafanya huduma, asitaka kuja kwenye huduma aondoke, alafu watu wasipokuja kwenye mazoezi wanafanya fyongo kanisani, alafu unataka ibada iwe nzuri. Tuwakumbuke, tuwape kidogo, maisha yao yaende. Haiwezekani tukawa tunakula peke yetu. Sisi, mimi ni mchungaji na napata fungu la kumi kweli. Tuwakumbuke na hawa wanaosimama nyuma yetu, hawa ndio wanasaidia. Yaani kanisani watu wanazama kwa sababu wanaabudishwa, unaabudishwa, unazama kwa sababu watu walifanya mazoezi. Tuwakumbuke, usiwaache tu peke yao wakaenda peke yao. Tunazalisha kizazi kingine, watu wanaanza kumtumikia Ibilisi. Mtu unasikia, yaani unasikiza muziki wa Bongo Flava alafu unasikia kabisa hii gita ya fulani, naijua hii gita, hii ngoma ya kaka fulani, hii sauti mbona kama ya Praise Team pale, kama yameitikia. Ni Bongo Flava, madhabahu tofauti. Biblia inakana tusiwe wanafiki ambao ndani kwa makaburi kuna mifupa na nje tumepaka chokaa nzuri. Yaani mtu anakuja kanisani anaabudu unazama, lakini jana Jumamosi alikuwa anamsaidia msanii wa Bongo Flava. Sio nzuri. Sio nzuri. Watumishi wa Mungu tuwakumbuke hawa, wanatumika pamoja na sisi. Tunachokipata kidogo tuwakumbuke kwenye familia zao, wana watoto wanatamani kuoa, vinginevyo watakuwa waoi kwa sababu wanaona maisha magumu. Kwa ili waoe wanahitaji kupata chochote kitu cha kuwasapoti. Tunatumika nao kwenye madhabahu moja. Mungu anisikie, naongea haya kwa uchungu mno, naongea haya kwa uchungu sana kwa sababu yamenifika hapa, yamenifika hapa.